Na mtazamaji, twende katika makala yetu maalum ambapo tangu kupanda kwa gharama ya mafuta kwa kiasi cha juu kuwahi kushuhudiwa nchini, suala la kuvuka mipaka kutafuta bidhaa hii si geni.
Hata hivyo, katika mji wa mpakani wa Moyale, biashara ya kuingiza mafuta kutoka taifa jirani la Ethiopia imenoga japo kwa hatari fulani.
Na mbali na kuwa mafuta haya yanaingizwa kutoka nchi jirani na kuuzwa kwa bei ya shilingi 150 kwa lita ikilinganishwa na bei rasmi ya shilingi 220, mafuta ya petroli na hata dizeli yanauzwa kwenye vichochoro kwenye chupa za plastiki mjini Moyale.
Wanahabari wetu Patrick Igunza na Ben Kirui walikuwa Moyale na kuandaa taarifa hii maalum ya Lita Haramu.
Moyale mjini, mpakani mwa Kenya na taifa jirani la Ethiopia. Kutoka juu angani unaashiria kuwa mji mtulivu na wenye shughuli za kawaida za kibiashara katika pande zote za mataifa yote mawili. Lakini unapoingia katika mitaa ya mji huu utabaini aina mbalimbali za biashara zinazoendeshwa hapa, mojawapo ikiwa uuzaji wa mafuta ya petroli ambayo yameanikwa hadharani kwenye vibuyu vya plastiki kutoka lita 1 hadi lita 20. Kupanda kwa bei ya petroli nchini hadi kiwango cha kustaajabisha kimechochea uuzaji wa bidhaa hii katika hali ambayo haijadhibitiwa. Wanaoendesha biashara yenyewe wakivuka mpakani na kuingia katika taifa jirani la Ethiopia kununua mafuta ya petroli kwa bei nafuu, mtungi wa lita 20 wakipata kwa kati ya shilingi 1500 hadi shilingi 2800. Halima Abdi ni mkazi wa Moyale na mchuuzi wa mafuta ya petroli.
Nauza mafuta ya Ethiopia 20 liters ni 2800. Nauza hapa Kenya. Faida ni 200 tu. Siku ingine faida ni kubwa, ikipanda faida ni kidogo, ikishuka ni faida ni sawa.
Na 20 liters itakuchukua siku ngapi kumaliza kuuza?
Kumaliza? Kama soko iko nauza 20 lita 4 hivi. Nauza siku moja kwa siku.
Kiwango cha mafuta anachouza Halima kwa siku kinaashiria umaarufu na wateja wengi ambao wamegeukia njia hii mbadala na nafuu. Waendesha pikipiki, wahudumu wa tuktuk na teksi ni wateja wakubwa wa petroli hii kutoka nchini Ethiopia.
Tunatumianga tu mafuta, hatutumii mafuta ingine. Ya Shell hatutumii, tunatumianga tu hii ya kupima na ishi haraka, ni mafuta smart. Tujaona ubaya kwake.
Hey, uchumi umekuwa mbaya bana. Bei ya mafuta ya Kenya iko juu, nasikia saa iko 210 na Ethiopia iko rahisi, iko cheap ni 150 hapo. So it's better tuweke hiyo ya Ethiopia more than tuweke ya Kenya.
Hii shida ya mafuta imeanza kitambo sana. Kwa ile hali hii mafuta hapa tunanunua na hii kama sasa unaona hapa ni so 3. Lakini kawaida tunanunuanga mbeleni ilikuwa na so.
Angalia country kama Ethiopia iko landlocked na bado mafuta yao is very much cheaper than the ones we have in Kenya. Hapa si tunaweka mafuta hapa, lakini hii yetu ya Kenya sasa tunauziwa 216. Hii ya Ethiopia tunapata na 130.
Sasa waroli wa mabasi, mafuta ni mafuta, ile inakuja huko tu na mtungi ile kama gesi ile kubwa inakuja mafuta ni hiyo tu inawekwa. Sasa hii ya Ethiopia naye kweli tuko juu ya boda, hata hiyo ni kweli kuuliza. Hii ya Ethiopia naye ukichukua serikali ya huko akikukamata naye utakosa kila kitu.
Hali hii imeathiri pakubwa vituo vya petroli mjini Moyale ambavyo vimesalia mahame kwa kukosa wateja.
Mnajionea hapo ndugu yangu. This is 100,000 liters capacity yake. Ukiangalia mwenyewe iko hapa parking for the last 7 months.
Anwar Ahmed ni meneja wa kituo hiki cha petroli. Kwa miaka 8 ambayo amekuwa kwa biashara hii hajawahi kushuhudia hali kama hii.
Mimi nakwambia, unaona hiyo tank pale? Hiyo tank iko pale. Nikiwa naanza nilikuwa namaliza kwa wiki 3.
Bei ya petroli kwenye vituo vya petroli Moyale ni shilingi 221 kwa lita moja ikilinganishwa na shilingi 150 kwenye vichochoro. Moyale mjini ina jumla ya vituo 6 vya mafuta.
Unaona kwenye street inauzwa, hata kama wewe ndugu yangu unauza 221, mimi nauza na unapata kule shilingi 70, utakuja kwangu ama utaenda kule?
Kwa muda huu wote ambao tumekuwa hapa, hatujashuhudia waendesha magari au wahudumu wa pikipiki wakija katika kituo hiki cha petroli kuweka mafuta, na hicho ndicho kinawasibu wafanyibiashara hapa. Kile ambacho wahudumu wa vituo vya petroli hapa wamesalia kutegemea ni mashirika na wageni wanaozuru Moyale au wanaosafiri kuelekea Ethiopia.
Kitu inaitwa bodaboda kwanza kwetu imekuwa ngumu kupata.
Magari madogo madogo nayo.
Magari madogo sasa yale ambayo tumebaki nayo, labda kuna wale watu wawili watatu ambao wanakubali kukunywa hapa kwa sababu ya kulinda gari yao.
Wahudumu kama vile Mohamed Abdullahi wakizingatia kukodisha kituo hiki cha mafuta ikiwa hali itaendelea kuwa hivi.
Na ikifika mahali ambapo unaweza leta gari ya shilingi 10,000, gari ya mafuta ya lita 10,000 na ikae karibu mwezi mzima, hiyo lita 10,000 hujauza. Na hiyo lita 10,000 inaweza kuwa petroli na diesel umechanganya lita 6,000 kwa 4,000, na upate kwamba mwezi imeisha bado hujaenda kununua tena gari ingine.
Hii petroli inaenda kupata hasara sababu wanatoa kule Nairobi ama Nanyuki kwa dipo. Ikishafika hapa hakuna mtu ananunua. Labda Rubis, naweza nikakwambia wanaweza uza kama lita 100 tu kwa mchana mzima. Hiyo inaathirika sana.
Wahudumu wa vituo vya petroli wanasema wamefanya vikao na mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA, ila suluhu haijapatikana.
There's a time even EPRA visited us and we talked about this issue. We raised the issue with them and it's something that they are seeing, but now nobody is there to help us.
Kweli utashangaa sana wakina mama, wakina dada wanauza mafuta barabarani kiholela holela, na hiyo ni hatari kubwa sana. Janga inaweza tokezea, moto inaweza tokezea, inaleta shida sana.
Aidha, mamlaka ya EPRA wakijibu maswali yetu kupitia barua pepe ilikana uwepo wa mafuta ya petroli haramu nchini yanayotoka mataifa mengine. Kwenye taarifa, EPRA inasema kuwa imeendelea na zoezi la kufuatilia uuzaji wa petroli kote nchini na kumekuwa na utiifu wa sheria kwa 99% kila mwezi. EPRA ikisema sheria ya kawi ya mwaka wa 2019 na sheria ya petroli ya mwaka wa 2019 pamoja na kanuni nyingine zilizopo za sekta zimesaidia katika kuimarisha uzingatiaji kupitia vipengee vyake ambavyo pamoja na vingine vinatoa adhabu kali kwa ukiukaji. Hata hivyo, uuzaji wa mafuta ya petroli kiholela unafanyika peupe, zoezi ambalo linashuhudiwa hata katika vijiji vilivyoko kilomita mbali na mpakani. Swali ni je, mafuta haya yanapita vipi vituo vya ukaguzi mpakani? Ben Kirui, Runinga ya Citizen.
Na bila shaka nadhani kwamba swala